Karibu mpenzi mtazamaji katika mfululizo wa vipindi vya Wiki ya Ubunifu Kitaifa vinavyofanyika katika Uwanja wa Jamhuri hapa jijini Dodoma. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Wiki ya Ubunifu Kitaifa ni vipindi ambavyo vitaonyesha kazi kubwa nzuri ya ubunifu inayofanywa na taasisi mbalimbali za ubunifu Tanzania, taasisi za mafunzo na ubunifu binafsi. Wiki hii imeandaliwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na mbele yangu na maofisa wawili wa wizara tukiongozwa na ofisa habari mkuu wa wizara, alafu wameandamana na mkurugenzi. Wao watatueleza kidogo kuhusu wiki hii, alafu tutakwenda sasa kutembelea baadhi ya mabanda muone nini wametuletea.
Asante sana. Ninaitwa Sylvia Lupembe, ni mkuu wa mawasiliano serikalini katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana wananchi wote Tanzania nzima na kipekee zaidi wale wa Dodoma waweze kufika katika maonesho haya ambayo yanaendeshwa katika Wiki ya Ubunifu Kitaifa. Naomba niseme kwamba hii imekuwa ni mwendelezo wa maonesho ambayo yanakuwa yanafanyika kila mwaka kuhusiana na masuala ya ubunifu, sayansi na teknolojia. Na mwaka huu tumekuja kitofauti kidogo kwa sababu miaka yote huwa tunafanya kama kilele cha mashindano ya ubunifu. Lakini mwaka huu 2023 tumesema hapana kushindana. Tuoneshe tumetoka wapi, tumefika wapi na ule ubunifu ambao tumekuwa tukiuibua kila mwaka. Hapa katika maonyesho haya mwaka 2023, wiki hii inayoendeshwa ni kilele cha wiki ya ubunifu ambayo imeendeshwa nchi nzima katika mikoa takriban 16, na sasa tumekutana hapa kitaifa. Leo na ama kuanzia jana katika hii wiki yote tuna taasisi zaidi ya 86 ambao ziko hapa na wabunifu zaidi ya 25 ambao wako katika uwanja huu, kikubwa kuonyesha ubunifu wao. Na zaidi sana tuna wabunifu kutoka Afrika Kusini ambao wameona kazi nzuri inayofanyika hapa Tanzania ya kuibua, kuendeleza wabunifu ambao itaelezwa zaidi na mkurugenzi ambaye atajitambulisha kutoka Wizara ya Elimu anayeshughulikia masuala hayo ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Lakini kwetu ni fahari kwamba maonesho haya sasa yamekuwa sio tu ya kitaifa bali ni ya kimataifa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana PPR, lakini wananchi wote wa Dodoma waje kuona ubunifu wa Watanzania, waone teknolojia zilizobuniwa na Watanzania kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Na kama kauli mbiu yetu inavyosema mwaka huu ni ubunifu kwa uchumi shindani. Ni lazima tuwe wabunifu, tutumie teknolojia zetu, tutransfer teknolojia zingine, tuzitumie kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Karibuni wana Dodoma, karibuni wa Tanzania. Sasa zaidi juu ya malengo ya wiki hii, juu ya malengo ya mashindano kama nilivyoeleza hapo awali, juu ya kazi ambayo imeshafanyika ya kuendeleza wanasayansi, naomba nimkaribishe Profesa Kipanyula ambaye yeye ni mkurugenzi wa sayansi, teknolojia na ubunifu katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Karibu Profesa.
Jina langu ni Maulilio Kipanyula, ni mkurugenzi wa Sayansi, Teknolojia na Ubunifu. Nianze kwa kuwakaribisheni nyote kwenye maonesho haya ya Wiki ya Ubunifu Kitaifa kwa mwaka 2023. Nitoe historia fupi ya maonesho haya. Maonesho haya yalianza mwaka 2019 na wakati huo tulianza kama mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu, ambayo kilele chake kilikuwa kinaambatana na maonesho ya ubunifu na teknolojia. Baada ya hapo tuliamua sasa tualike na taasisi nyingine zinazofanya shughuli za utafiti, ubunifu na uendelezaji wa teknolojia. Na mwaka huu sasa ni mwendelezo wa hizo jitihada. Huu ni mwaka wa 5 na tumekuwa na tunaona maendeleo makubwa hasa katika kuibua, kutambua na kuendeleza teknolojia. Na hilo ndio lengo kubwa la wiki hii ya ubunifu. Wiki ya ubunifu inatumika kama jukwaa ambalo linawaleta pamoja watafiti, wabunifu na wazalishaji wa teknolojia na watumiaji ili waweze kuongea na kuona namna ambavyo wanaweza kufanya kazi pamoja. Na kubwa mwaka huu wiki yetu imekuwa na mambo matatu makubwa. La kwanza ilikuwa ni maadhimisho katika ngazi ya halmashauri na mikoa. Kama ambavyo mwenzangu ametangulia kusema, Mikoa 16 imefanya maadhimisho haya. Na maadhimisho katika ngazi ya mikoa na halmashauri yalihusisha mijadala na maonesho ya teknolojia mbalimbali na ubunifu mbalimbali ambao umezalishwa katika ngazi mbalimbali za jamii. Shughuli ya pili ni maonesho ambayo haya tunayashuhudia, na hapa tuna mabanda zaidi ya 160 ambayo yote yanaonyesha teknolojia na bunifu mbalimbali. Jambo jingine ambalo limefanyika ndani ya wiki hii, tumekuwa na siku maalum kwa baadhi ya taasisi zetu. Na kwa kuanza mwaka huu tumeanza na taasisi mbili, VETA ambao siku yao ni leo, na wanaonesha bidhaa zao, wanaonyesha shughuli za kutoa mafunzo, na kuna hata shindano hapa linaendelea ambapo tunajaribu kuangalia maarifa ambayo vijana wameyapata kupitia mafunzo. Tarehe 27 kutakuwa ni siku maalum kwa ajili ya Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania ambayo imezoeleka kwa jina la TAEC. Hii iko Arusha. Na jambo kubwa ambalo tunataka kufanya siku hiyo ni kuonyesha uwezo wetu kama nchi, namna ambavyo tunatumia teknolojia ya nyuklia. Na lengo letu kubwa ni matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia. Na teknolojia hii inatumika kwenye kutibu magonjwa kama saratani, kwenye utafiti wa mazao mbalimbali na kadhalika. Kwa hiyo tunataka waonyeshe uwezo wao. Lingine sasa ni wadau mbalimbali kukutana na kujadili masuala ya kisera, kujadili miongozo mbalimbali inahusiana na sayansi, teknolojia na ubunifu. Na lengo kuu tunataka tulete hamasa, tujenge hamasa katika jamii. Jamii itambue kwamba sayansi, teknolojia na ubunifu ni nyenzo muhimu tunapozungumzia uchumi wa viwanda. Hakuna nchi yote duniani iliyowahi kuendelea kwa kuacha nyuma sayansi, teknolojia na ubunifu. Na mimi namshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumwezesha waziri wetu Profesa Adolf Mkenda kuweza kufanya mambo haya. Msukumo huu kwa pamoja unaifanya sasa jamii ijue kwamba sayansi, teknolojia na ubunifu ni muhimu tunapofanya shughuli zetu za kijamii na shughuli za kiuchumi. Na hii itatuwezesha sasa, kama ambavyo kauli mbiu yetu inasema, tuweze kushindana kimataifa katika biashara, katika masuala ya viwanda. Hatuwezi kushindana kama uwezo wetu wa teknolojia uko nyuma.
Asante sana Profesa. Wapenzi watazamaji, kama mlivyosikia mambo ambayo ameyasema Profesa, na kiukweli, amini usiamini, nchi zote duniani zilizopata maendeleo, hakuna nchi inaweza kupata maendeleo ya kweli bila kufanya mapinduzi ya kiteknolojia na bila ubunifu wa wananchi wake. Sisi Tanzania karibu kila kitu tunachokitumia kimebuniwa na wenzetu wa huko nje, lakini kumbe Watanzania wana uwezo wa kubuni vitu vitakavyotuletea maendeleo. Kiukweli Profesa, mimi pia kwa niaba yangu kama Pascal Mayalla na kwa niaba ya kipindi changu natoa pongezi kwenu nyinyi na pongezi za dhati kwako Profesa Adolf Mkenda. Uprofesa wako katika hii Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia unaanza kuonekana kwa Tanzania kutengeneza wabunifu wetu waje walikomboe taifa letu. Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine ambacho hiki sasa ni kipindi cha mwisho cha maandalizi ya kilele cha siku ya ubunifu. Kama mtakumbuka, ile siku tunaanza kipindi cha kwanza kabisa, ile siku ya Jumanne, tulianza na profesa mnaomuona hapa mbele yangu, na leo kwa sababu kesho ndio kilele, nimerudi tena kwa profesa waelezi wa Tanzania kesho akija wategemee kuona nini. Profesa, anza kujitambulisha tena, alafu waeleze wa Tanzania kesho kwenye kilele kwa nini lazima waje uwanja wa Jamhuri. Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine ambacho hiki sasa ni kipindi cha mwisho cha maandalizi ya kilele cha siku ya ubunifu. Kama mtakumbuka, ile siku tunaanza kipindi cha kwanza kabisa, ile siku ya Jumanne, tulianza na profesa mnaomuona hapa mbele yangu, na leo ndio kilele, nimerudi tena kwa profesa waelezi wa Tanzania wategemee kuona nini. Profesa, anza kujitambulisha tena, alafu waeleze wa Tanzania kwenye kilele kwa nini lazima waje uwanja wa Jamhuri.
Naitwa Maulilio Kipanyula, ni mkurugenzi wa Sayansi, Teknolojia na Ubunifu kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kama mnavyofahamu, tangu Jumatatu tumekuwa na shamra shamra za wiki ya ubunifu kitaifa kwa mwaka 2023, na ndio kilele cha wiki ya ubunifu Tanzania kwa mwaka 2023.
Naomba niwakaribishe nyote mje muone kilele cha wiki ya ubunifu mwaka huu. Na mwaka huu tumetoka tofauti kabisa. Kwenye kilele tutakuwa na maonyesho yataendelea, na tuna maonyesho ya aina tatu tofauti. Kuna maonyesho yanayofanywa na wabunifu wachanga ambao wanaendelezwa na serikali kupitia COSTECH, na hawa wameshafikia hatua ya kubiasharisha ubunifu na teknolojia zao. Kwa wote wako hapa, na actually wengine wanafanya biashara, ni biashara kabisa, sio maonyesho ya models na prototypes. Pia tuna bidhaa mbalimbali kutoka kwenye taasisi za utafiti na maendeleo, vyuo vikuu, makampuni ya teknolojia, wote wanaonyesha bidhaa zao. Kwa hiyo njooni muone, njooni mshuhudie uwezo wa Tanzania kubuni, uwezo wa Tanzania kutengeneza teknolojia. Na kwa kweli Tanzania sasa inakoelekea itakuwa ni muuzaji wa teknolojia duniani kote. Kwa hiyo njooni, pia kutakuwa na burudani, tuna Msechu yuko hapa, tuna Mjomba, wote wako hapa kama ambavyo umewaona, watakuwa wakisherehesha siku ya mwisho ya kufunga wiki yetu ya ubunifu. Karibuni sana.
Maneno ya profesa yanaonyesha kabisa kwamba huko tuendako Tanzania, kama alivyosema profesa, tutakuja kuuza mpaka teknolojia.
Watanzania wenzangu, hii ni wiki ya ubunifu kitaifa Tanzania. Wiki hii inatumika katika kuadhimisha, kutambua, kuthamini, lakini kuhamasisha ubunifu, sayansi na teknolojia. Mwaka huu wiki ya ubunifu kitaifa inafanyika hapa Dodoma katika uwanja wa Jamhuri. Wiki hii imeanza kuadhimishwa kuanzia tarehe 24 na itaenda mpaka tarehe 18. Karibuni sana muweze kushuhudia bunifu mbalimbali zilizozalishwa hapa nchini na Watanzania mmoja mmoja, taasisi mbalimbali. Lakini kipekee sana katika maonyesho ama wiki ya ubunifu mwaka 2023 tunao waoneshaji ama wageni kutoka nchi mbalimbali. Mfano tunao kutoka Afrika Kusini, kama unavyoona nilivyovaa lebo yao hapa, kofia yao, wako nao kwa sababu wameona na wametambua kazi hii kubwa inayofanyika ya kuibua, kuhamasisha na kuendeleza bunifu inayofanywa na serikali ya awamu ya sita. Karibuni sana Watanzania wote mje kushuhudia. Lakini kipekee tuna vitu mbalimbali na siku maalum ya VETA ambayo ni leo. Njoo ushuhudie wanafunzi wetu wanavyofundishwa, wanavyoongezewa maarifa, lakini wanavyoweza kujenga ujuzi. Tutakuwa na siku ya atomic. Njoo uone jinsi masuala ya nuclear, masuala ya atomic yanavyofanya kazi. Njoo uone pia wabunifu katika eneo hilo. Karibuni sana wananchi wote kutoka Dodoma na hata wale ambao wako nje ya Dodoma. Sisi Wizara ya Elimu tunasema sayansi, teknolojia, ubunifu kichocheo cha maendeleo. Lakini sasa tunasema ubunifu kwa uchumi shindani. Asanteni sana na karibuni sana.
Kubadilishana mawazo. Dhima ya hii siku ya ubunifu ni kubadilishana mawazo ya wabunifu mbalimbali. Tukishabadilishana ndio tutaweza kuazimia lile dhima ya uchumi wa bluu. Kwa hiyo bila uchumi, bila maonyesho kama haya, uchumi wa bluu bado hamjaweza kuuwini. Kwa hiyo mimi nasema 100%, mimi nasema viongozi wangu, mimi nampongeza sana rais wetu Mama Samia, ana mawazo chanya na akiwa supported na watu wake kama Mkenda, ameelewa ubunifu. Bila ubunifu nchi hatuwezi tukafika mahali popote. Kwa hiyo mimi bado nasema awaelewe Watanzania, hawa vijana wetu ni mali, tuwalee, tuwaongoze ili waweze kuiendesha nchi baadaye katika hali ya kiteknolojia.
Kwa majina naitwa Geoffrey Tendanamba. Tumekuja na mfumo wa Mazao Hub ambao ni AI ya ugani.
ambayo inamuongoza mkulima kila hatua za ugani. Mfumo huu si kwa ajili ya kureplace maafisa ugani, bali ni kumamplify. Manake unamuongoza mkulima tangu anapopima shamba lake mpaka anapopima udongo, mpaka anapofuata zile hatua zote za ugani mpaka mavuno. Na mfumo huu tumekuja pia na skana ya kupima udongo, kwa sababu tumegundua kwamba wakulima wengi wanaingia gharama kubwa ya kupima udongo. Kwa hiyo tuna skana yetu ambayo ni Mazao Hub Soil Scanner kumwezesha mkulima kwenda kupima udongo. Naomba niwaambie wale ambao hawajashiriki wanatakiwa kushiriki kwenye haya maonyesho, kwa sababu sisi tulivyokuja mwaka jana tulikuwa hatuna soil scanner, lakini kupitia maonyesho kama haya tuliweza kupata access ya baadhi ya watumiaji ambao wameweza kutufanya na tukawa na hela hata paka kutengeneza skana zetu. Lakini pia kwa support ya wizara tunapata access na connection mbalimbali za wafanyabiashara ambao wanakuja kwetu na wakulima, ikiwa ni pamoja na vyama vya ushirika. Kwa hiyo nawahimiza wale watu ambao hawajashiriki maonyesho kama haya ni muhimu kushiriki.
Naitwa Wilson Richard Mabala, natokea Midskits. Sisi tumekuja na ubunifu wa maabara ambayo inabebeka. Kwa kupitia ubunifu wetu kwa sasa hivi mtoto haimlazimu kwenda maabara kama kwenye jengo. Sasa hivi mtoto anaweza kawa na maabara yake kwenye begi akaweza kufanya majaribio akiwa nyumbani au sehemu nyingine yoyote. Tunashukuru sana Wizara ya Elimu kwa kuanzisha haya maonesho.
Basi wapenzi watazamaji, baada ya kusisitizwa na wenyeji wetu kuhusu kilele cha wiki hii ya ubunifu, tutakolezwa na malegendari. Hapa nina malegendari wawili mnaowaona, watawaambia kija hapa Jamhuri watawapa nini. Tuanze, unajitambulisha alafu unawaambia watu utawapa nini.
Bwana, mimi naitwa Mrisho Mpoto almaarufu kama Mjomba. Kesho ndiyo kilele cha wiki ya ubunifu kitaifa ambapo inafanyika hapa katika viwanja vya Jamhuri. Kama ambavyo mmetuona, tulikuwa hapa toka siku ya kwanza, lakini vitu vyote tulikuwa tumeviweka, tumevihifadhi siku ya kilele ambapo tuna ngoma za makabila yote tumeziandaa, lakini tuna sarakasi, tuna michezo ya kuigiza, lakini pia tumekuja na nyoka 160 kwa sababu kuna watu wameonekana Dodoma wanapenda kufuga. Kwa hiyo tutawapa jike na dume, jike na dume kwa watu wanne. Wakafuge, wakizaliana wale wazazi wao wataturudishia. Lakini pia kuna live band, miziki, na ndio siku ambayo tumepanga na Msechu pia kuhakikisha kwamba yeye atapiga albamu yake yote na mimi nitapiga albamu yangu yote kuanzia salamu zangu nikipata nauli, Adela, Sizonje na kila kitu. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kwamba tunapozungumzia zile bunifu 283 zilizoenda kule COSTECH zimezaliwa hapa. Kwa hiyo wakati tunasherehekea hiki kilele, kiukweli mimi nasema hapa tatosha. Hayo ndio maelezo ambayo ningependa kusema kwa sasa hivi.
Naitwa Peter Msechu, balozi wa miundombinu. Unajua unapokuwa kwenye jukwaa moja na legendari mtu kama Mrisho Mpoto, kwangu mimi ni heshima kubwa.
Ubunifu
Ubunifu kitaifa, na imeendelewa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Ukiangalia tu mabanda yalivyopangiliwa, namna ambavyo wageni wamekuwa wengi toka maonyesho yameanza, na Mpoto anasema toka maonyesho yameanza alikuwa hajafungua makablasha. Mkazi wa Dodoma, yani kama utalala nyumbani wakati kuna tukio kubwa linaendelea, utakuwa umemiss. Kiukweli Wizara ya Elimu amejipanga na kuhakikisha kwamba unapata kujua vitu vingi. Kwa hiyo natoa wito watu wajitokeze kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi. Niko na mwenye wizara yake ambaye ni Sylvia mwenyewe. Sasa ngoja awaambie ameandaa nini kesho. Mwenyewe aseme. Msio sisi tunatema neno sio wasanii, mwenye wizara huyo.
Asante sana jamani, mimi sio mwenye wizara, wizara yetu wote.
Wote.
Na naomba kusema nawashukuru sana kaka zangu, wadogo zangu, nyinyi wadogo zangu.
Kabisa kabisa.
Na hawa ndio watunzi wa nyimbo zile maalumu mnazosikia za Wizara ya Elimu. Ya Msechu ipo na ina trend kweli kweli, Mpoto ana trend naye kweli kweli. Ninachotaka kusema kwanza, ninawakaribisha sana Watanzania wote. Nasema Watanzania wote kwa sababu kwenye maonesho haya tumepokea wageni kutoka Iringa, Dar es Salaam, wapi wamesikia matangazo wamekuja na wamefarijika sana kushuhudia teknolojia na ubunifu mbalimbali uliobuniwa na Watanzania. Na kikubwa zaidi kuona ubunifu ambao tayari umekuwa bidhaa na wameweza kununua hizo bidhaa. Ninaomba niwasihi Watanzania popote pale walipo, wana Dodoma ndio kabisa, msikose kwenye kilele cha wiki ya ubunifu kitaifa. Kuna vitu vingi vya kushuhudia, kuna ubunifu wa kila sekta, sekta ya afya, sekta ya kilimo, sekta ya mifugo, sekta ya uvuvi, sekta ya elimu. Sijui ni sekta gani ambayo imeachwa. Njoo uone vipawa na vipaji vya Watanzania.
Lakini zaidi jinsi ambavyo serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inavyoendeleza vipawa hivi na teknolojia hizi ili ziwe bidhaa na tuweze kujivunia Utanzania wetu. Karibuni sana.
Asante jamani. Na mimi wapenzi watazamaji, kiukweli hata mimi kukutana na hawa malegendari nimefurahi, lakini Msechu umenifurahisha kwa sababu mtangazaji ni mimi, mara Msechu akapokea akakupa moja kwa moja. Ina maana huo ndio vipaji. Mambo ya ubunifu ni mambo muhimu sana kwa maslahi ya taifa letu, kwa sababu nchi zote duniani zilizoendelea zimeweza kuendelea kwa kuendeleza ubunifu. Tanzania sasa na sisi ndio kwanza tunaanza. Niko mbele ya banda la VETA na ofisa wa VETA atatutambulisha jina na kutueleza kidogo kwenye hii wiki ya ubunifu VETA wametuletea nini.
Mimi naitwa Sita Peter, ni meneja uhusiano wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. VETA kwenye hii wiki ya ubunifu tuna mambo mengi. Kama mnavyofahamu kwamba VETA ni familia ya wabunifu. Lakini pia kama mnavyofahamu kwamba VETA ni mahala pa watu wenye ujuzi, watu mahiri. Kwenye wiki hii tunaonesha ubunifu wa aina mbalimbali. Lakini kwa siku ya leo ni siku maalum kwa ajili ya VETA, tunaita VETA Day. Kwa maana ya kwamba kwenye wiki ya ubunifu tumepewa siku maalum ya kutangaza fursa mbalimbali zilizopo VETA, ubunifu tuliokuwa nao na umahiri wa wanafunzi wetu. Kwa maana hiyo, kwa siku ya leo tuna mambo makubwa manne. Jambo la kwanza, tuna maonesho ya ubunifu wa aina mbalimbali ambao unafanywa na walimu na wanafunzi wetu. Lakini jambo la pili, tuna mashindano ya umahiri. Wanafunzi wetu wanashindana kuonesha ni kwa namna gani wameiva kwenye fani zao. Tuna fani ya umeme, tuna fani ya elektroniki, tuna uashi na tuna masuala ya urembo. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanashindana kuonesha ni kwa namna gani wameiva kwenye fani zao. Lakini eneo la pili, eneo lingine tuna wahitimu wetu ambao wanaonesha kazi zao. Wamejiajiri baada ya kuhitimu mafunzo na wana kazi nzuri kabisa, mtakwenda kujionea kazi za aina mbalimbali. Tuna hata wanafunzi ambao kwenye fani ambazo watu wengi wamezoea kudhani kwamba labda ni za jinsi fulani tu, pengine ni za wanaume tu, lakini kuna jinsia ya kike wanafanya vizuri sana na wanaonesha bidhaa zao kwenye fani husika. Lakini pia jioni ya leo tutakuwa na mdahalo. Mdahalo utazungumza kuhusu namna gani VETA inachangia kwenye masuala ya kuendeleza ubunifu, lakini pia namna gani VETA inachangia kwenye kuchagiza uchumi wa nchi. Tutakuwa na mdahalo jioni kwa njia ya Clubhouse na utaendeshwa na wataalamu wetu pamoja na wadau wetu.
Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, kwa hizi siku tano mfululizo kupitia vituo vya televisheni vya TBC, ITV, Star TV, Channel 10 na Azam TV, kila siku takuwa na kipindi cha wiki ya ubunifu kutoka uwanja huu wa Jamhuri hapa jijini Dodoma. Wapenzi watazamaji, na baada ya kuzungumza na ofisa habari na ofisa uhusiano mkuu wa VETA Bwana Sita Peter, tunaye kaimu mkurugenzi mkuu wa VETA Bwana Felix Staki. Hebu Bwana Felix Staki tueleze kidogo. Nimeona VETA mmeshiriki kwa nguvu mno. Nini kimesababisha VETA mshiriki kwa nguvu namna hii kwenye maonyesho ya wiki ya ubunifu?
Kwanza nashukuru sana kwa kututembelea kwenye banda letu na kuona jinsi tunavyojiandaa kushiriki kwenye wiki ya ubunifu, na tumejiandaa vizuri kushiriki wiki hii ya ubunifu. Ni eneo letu sisi tunaandaa mafundi stadi ambao ndani ya mafunzo yao ya ufundi stadi tunawajengea uwezo wa kubuni vifaa mbalimbali. Lengo mahususi ni kuwawezesha kuchangia katika uchumi wa nchi yetu. VETA itakuwepo kwenye wiki ya ubunifu kwa siku zote tano, kuanzia jana tulikuwepo, leo tutakuwepo mpaka Ijumaa. Kwenye banda hili tumefanya mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, watakutana na shughuli mbalimbali zinazofanywa na walimu na wanafunzi wetu zinazohusiana na ufundi stadi, lakini ndani yake zina element ya ubunifu, lakini mwisho wa siku zinalenga kuwajengea uwezo wa kuchangia kwenye uchumi wa taifa letu. Lakini tumeandaa pia mashindano ya umahiri ambayo yatahusisha wanafunzi wetu wanafanya shughuli mbalimbali za ubunifu na kushindana kwenye umahiri katika fani za elektroniki, umeme, uashi na fani nyingine mbalimbali. Lakini mwisho wa siku kwenye kuchangia kwenye uchumi wa nchi yetu. Lakini pia tumeandaa kuonyesha shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa Na VETA, ikiwa ni mafunzo ya ufundi stadi kwa vijana wetu, lakini pia wanazozifanya walimu wetu kubuni vitu mbalimbali. Lakini pia tutaona shughuli ambazo zimefanywa na wahitimu wetu. Tunao wahitimu mbalimbali wa fani mbalimbali, ukija hapa nje utazikuta wamefanya maonyesho ya bidhaa ambazo wametengeneza kwa ubunifu na kwa umahiri mkubwa, watajionea na hata ukitaka kununua unaweza kununua pia kwenda kuitumia.
Naitwa Dora Tesha, ni afisa uhusiano wa VETA, na baada ya zoezi hili ambalo walikuwa wanafanya wanafunzi ambalo ni mashindano ya umahiri wa ujuzi walionao kwenye fani mbalimbali, kitakachofuata baada ya hapa ni kuwatunuku zawadi wale washindi. Kutakuwa na mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, lakini pia na yule ambaye hatashinda atapewa cheti cha ushiriki.
Niwashukuru sisi mkoa wa Dodoma kuletewa maonyesho haya, na kwa sababu hapa ni makao makuu, niendelee kuwashawishi yaendelee kufanyika Dodoma kila siku. Mmeona ukarimu wa Wanadodoma, tunawapa maeneo mazuri hapa, tunawakaribisha. Ni imani yangu mtaendelea kuyaleta maonyesho haya mahali hapa ili viongozi wetu wapate urahisi wa kuyaona na kuendelea kuyatia moyo na kuyaimarisha. Lakini pia Watanzania wengi, Dodoma ni mahali panapofikika, watakuja kuona. Na nitumie nafasi hii sasa kuwaalika wananchi wote wa Dodoma na mikoa mingine kutumia fursa hii nzuri ya kujifunza teknolojia mpya, ya kuja kufanya mawasiliano, upate bidhaa, uwe msambazaji wa bidhaa za wabunifu hawa katika hizi siku tatu ambazo maonyesho yanafanyika hapa katika mkoa wa Dodoma. Tumeambiwa yatafanyika kuanzia leo, yamezinduliwa tarehe 25, 26, 27 na 28 itakuwa ni kilele. Kwa hiyo nimewaalike sana na Dodoma na wengine. Tumepata fursa hii tuitumie. Maonyesho haya moja kwa mwaka, ukipoteza fursa hii hutaipata tena. Kwa hiyo tuitumie fursa hii vizuri ya kufika hapa kujifunza kutumia teknolojia hizi na kupata mawasiliano na hata wafanyabiashara kuweza kupata watu wa kuingia nao mikataba mbalimbali kwa ajili ya kufanya biashara. Niwapongeze sana, nipongeze viongozi, lakini niwapongeze pia kwa kuendelea kusherehekea muungano wetu. Mungu awabariki sana. Dodoma tunasema ni fahari ya Watanzania. Kupitia maonyesho haya mmeipa fahari mkoa wetu wa Dodoma. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asanteni sana.
Watazamaji, tunaendelea na kile kipindi kimoja kabla ya cha mwisho, na miongoni mwa mababa wa ubunifu kwa Tanzania ni taasisi inayoitwa Tume ya Sayansi na Teknolojia, COSTECH. Kuna ofisa wa COSTECH atanitambulisha jina lake na kutuambia kwa kifupi COSTECH ni nini na kwenye maonyesho hayo ya ubunifu COSTECH wametuletea nini.
Asante. Kwa majina naitwa Mary Kigosi, ni afisa uhusiano Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia ni taasisi ya serikali ambapo jukumu lake kubwa ni kuishauri serikali kuhusiana na masuala yote ya sayansi, teknolojia pamoja na ubunifu. Lakini katika hii wiki ya ubunifu, sisi kama COSTECH ni tumeshirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika maandalizi ya hii wiki ya ubunifu, ambapo sasa katika hii wiki ya ubunifu kuna washiriki wale wa Makisatu wa miaka toka tulivyoanza 2019, ambapo wale washiriki wa Makisatu wao huwa wakipatikana, then mwisho wa siku wanaletwa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia kwa ajili ya kuendelezwa. Kwa hiyo COSTECH inadili na masuala yote ya sayansi, teknolojia na ubunifu, na tuna mfuko wa sayansi, teknolojia na ubunifu ambao wenyewe hutumika sasa ni mfuko wa taifa wa serikali maarufu kabisa kwa ajili ya kuendeleza wabunifu pamoja na watafiti. Kwa hiyo katika hii wiki ya ubunifu sisi kama COSTECH tumekuja of course katika banda huku hatuwezi kukaa na wale wabunifu, lakini wamepewa space ambayo iko umu umu kwenye haya maonesho. Kwa hiyo kwa sisi hapa kuna vitengo mbalimbali ambavyo vinaelezea kuhusiana na COSTECH inafanya nini, lakini katika hii wiki ya ubunifu tuna ukumbi mama wabunifu ambao huwa tunalea vijana toka wakiwa wana idea mpaka kufikia hatua ya kubiasharisha, lakini pia tuna atamizi ya DTBI ambayo na yenyewe huwa tunawalea wale sasa wabunifu ambao wametoka wakiwa wana idea lakini imefikia katika hatua ya kubiasharisha. Kwa hiyo sasa pale katika hiyo atamizi yetu tuna wabunifu mbalimbali ambao huwa tunawapa space kwa ajili ya kuwa na ofisi, lakini pia tunawatrain namna ya Kumarket zile biashara zao au bunifu zao. Lakini pia huwa tunatoa fandi kidogo kwa ajili ya kuweza kuwaendeleza, na hizo fandi tunazipata kutoka serikalini, lakini pia tunapata kutoka katika wale dona kutoka nchi nyingine za nje. Asante.
Basi wapenzi watazamaji, kwa vile kesho ndio kilele, Mungu akijalia, tutakwenda kwenye yale mabanda ya atamizi ya COSTECH muweze kuona wabunifu wa Kitanzania ambao kwenye hiyo atamizi au incubator ya COSTECH ni wakina nani, na kule wabunifu wametuletea nini. Na kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, ndio tumefikia mwisho wa mfululizo wa vipindi hivi vya wiki ya ubunifu kutoka uwanja wa Jamhuri hapa jijini Dodoma. Shukrani zangu za dhati kwanza ni kwa wadhamini wakuu wa kipindi hiki VETA ambao wamenileta Dodoma. Shukrani za pili ni wale wengine wote ambao wametangaza na mimi, na shukrani za tatu ni zile televisheni ambao vipindi hivi vimekuwa vikionekana kwa takriban wiki nzima sasa. Wa mwisho sio kwa umuhimu, ni kwa shughuli, ni msaidizi wangu mkuu, cameraman, editor na producer wa kipindi hiki Emmanuel Mwingira. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni sana na kwaheri.